Siku ya leo na mambo mengi sana, lakini pia siku ya leo itakuwa na Mr. Kupendeza. Sijui kama ni mimi au nimezingua. Sijui Linda unaiongeleaje day hii? Ni day ambayo tunaenda kufanya historia kwa pamoja au washikaji wanazingua?
Amna, hawajazingua.
Right.
Ya, hii ni day ambayo tutaenda kuifanya sote kwa pamoja. Na nahisi watafanya vitu vizuri sana.
Okay. Right.
Ndio.
Lakini pia kwa mtazamo wako unavyowacheki washikaji ni kama couple fulani au ndo vile nini mmekutana from nowhere?
Yaani mimi sielewi, ndo nataka tu niwaulize waniambie kama wao wawili ni couple, maana wamematch.
Yeah.
Yaani sielewi.
Nation, wewe una lipi la kuzungumzia kuhusiana na issue labda ya kumechisha nini? Ni jambo ambalo mmekuja mmeplani au imekuwa ni ghafla tu mmekutana?
Mimi naona ni ghafla kwa sababu nikiangalia road hatujachangia.
Right. Okay. Siku ya leo umekuja mwenyewe au ni kama timu hivi?
Leo nipo mwenyewe leo.
Upo mwenyewe?
Yeah.
Na ni kipi ambacho kimekutoa nyumbani ulipokuwa umechili? Tunaelewa kwa night ni muda ambao pengine unahitaji mtu wa relax, apumzike, uvute usingizi. Umeacha usingizi, umekuja huku siku ya leo. Nini sababu mzee?
Kikubwa ni upendo tu ambao nilitamani na nimependa pia nije kushare na ndugu yangu.
Alright. Okay. Aha, lakini pia ungetamani kumuona mshikaji ambaye ni Nyago akiperform ngoma gani pale stejini?
Kufanyaje?
Akiperform ngoma gani pale stejini mshikaji ambaye ni Nyago?
Au ngoma yoyote tu kwangu mimi nitaipenda, ila pia inategemea na vibe yake itakuwa vipi.
Right. Okay. Unapopewa time ya kumsifia bibi hapo unaweza ukamsifia, yani maneno yapi matatu mazuri ambayo pengine unaweza kumwachia time hii?
Jamani, mimi nimeoa ujue.
Shokali, shokali, shokali.
Right? Yeah, naelewa show ni kali, so mshikaji atupe maneno matatu ambayo pengine angepewa nafasi ya kumsifia angeatoa papo hapo.
Kiufupi mimi niseme tu ni mzuri, anavutia mbele ya macho ya kila mwanaume ambaye anamtazama tu.
Yeah, okay. Right? Bado moja.
Jamani, unampeleka mbali, anamkia huyu hapa.
Wale atusaidie umoja. Mimi mwenyewe naona afu sielewi, unajua hivyo eh?
Mimi sitaki hivyo, tuachane nayo.
Atusaidie moja, kigezo kimoja cha mwisho ambacho yes, hichi hapa kinamfaa.
Nimevutiwa na umbo lake.
Au sio? Lakini pia naamini usiku wa leo utaperform pale stejini.
Sijui ratiba ziko vipi, lakini ikitokea basi nitafanya.
Right. Na ikitokea ni ngoma ipi ambayo unaweza kupendelea kuiperform hapo ukumbini?
Yoyote tu, lakini sana sana ambayo itakuwa na vibe tu kwa watu.
Kama Piskali.
Ya ambayo imenikaa sana kichwani ni Piskali, lakini pia uongo.
Piskali. Lakini pia Piskali ndio maana umeleta pisi hapa nili perform nayo vipi? Sielewi kama mmemechisha hivi.
Hamna, yani imetokea tu yani.
Right.
Ni kama ideas zimegongana nini.
Okay.
Yeah.
Sawa, asante sana kwa time yako, lakini pia tukuachie muda kidogo, sawa? Ukaenjoy good music siko ndani, au sio?
Poa, nashukuru.
Na tunatamani kuona mengi makubwa sana kutoka kwako usiku huu.
Asante sana.
Au sio? Mambo uko poa?
Poa. Poa.
Mishe zile zile nini?
Fresh tu.
Yes, labda kwa majina ukitaga nani vile?
Nyota asubuhi.
Na huyu mshikaji paka mkutane mmemechisha hivi nini, mlikutana before mkaplani au imekuwa ni ghafla tu?
Yeah, ghafla tu Mungu ana bless. Yaani sielewi.
Okay. Imekuwa ni ghafla tu.
Yeah.
Lakini mshikaji ametoa vigezo vyake kama vitatu hivi ambavyo amevipenda kwako kama macho, umbo, jinsi ulivyo, uzuri pia ukiwemo, sawa? Na wewe ulijisikiaje baada ya kusikia mshikaji anatoa maneno mazuri kwa watoto wazuri kama wewe?
Yeah, nimefurahi.
Right. Anaona lipi la kuongelea usiku huu wa tarehe 30, usiku ambao tunaenda kufanya historia sote kwa pamoja. Mwana wa Fizi anapanda stejini saa 6 kamili. Unaona lipi la kuongea kabla saa 6 yenyewe?
Yeah, mimi napenda wasanii wote. Yaani kila msanii akipanda stejini mimi na enjoy tu.
Okay.
Maana mimi nawapenda wasanii wote.
Right.
Yeah.
Na baada ya kufika hapa, sawa, tuelewa kuwa wewe ni mshiriki wa pare nyingi nyingi, na baada ya kufika hapa ni kipi ambacho hichi hapa kama Nyago mbona amepatia hivi, utofauti upi ambao umeukuta siku ya leo?
Yeah, lazima mimi nipende maana mimi nishakuwa video queen wake.
Right.
Yeah, moto mimi nicheza kama video queen wake.
Okay.
Lazima nimheshimu, nimpende kama bosi wangu.
Okay.
Bye.
Na hapa siku ya leo nini tutakuona stejini kule ukimsupport, maana support sio paka pesa, hata kucheza nini goma lake itakuwa ni support poa sana.
Hiyo ni siri yangu.
Linda, una lipi la kumwambia dada yangu kabla ya kwenda ndani kuenjoy good music?
Kwanza huyu hapa ni mwanangu, maana nilivyosikia nyota ya asubuhi nikasema ndio huyu hapa ni mwanangu.
Okay. Right.
Ila nilimpenda mwanangu maana amepiga mapigo ya kijanja zaidi, alafu amevalia valia kiume hivi.
Yeah, naona kama pigo za kijanja hiyo.
Ya, mwanangu ni mjanja. Sijui utaniambia kama ushawahi kuona tracklist yoyote ya Nyagomani YouTube. Unaweza kuniambia mziki gani kabisa unaipendelea sana?
Ya moto.
Ya moto.
Ya moto ndo naipenda. Vizuri, hongera sana. Ila nakupenda sana mwanangu.
Nakupenda pia mama wangu.
Umependeza bana. Vipi boy ambaye umekuja naye yuko wapi?
Mimi niko single.
I'm single.
Umekuja single?
Yuko single.
Yeah.
Linda, tutaonana kesho. Mimi bado naenda na mtoto huyu.
Haya vizuri, safari
Naenda kumwelekeza sehemu yake ya kutulia nini.
njema.
Safari njema wapi? Unatakiwa wewe siku moja moja unapigilia vazi kama hizi nini? Vinjunga kama vyote na kuwa fresh.
Wapi? Mimi sitaki mavazi mafupi mafupi kama haya.
Au sio?
Yeah.
Bana, asante sana kwa time yako star.
Asante pia.
Tunakupenda sana. Lakini pia watazamaji wa Alobo Vibes TV ambao mnaendelea kutuwatch time hii hapa nipo na Linda alakiwasha ile noma noma. Hapa tunasema ni time hii mpaka baadaye sana. Unaposikia baadaye sana elewa kuwa ni ile asubuhi mpaka majogoo, au sio? Tuishi zetu alafu tupate pumziko kidogo.